Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili, tunakuja tena kuelezea leo masomo mazuri kabisa haya kutoka na tiba za asili, na hii leo nimekuja kuelezea faida za ubani zukhra katika hali ambayo ni tofauti sana. Inawezekana mshazoeshwa kusikia faida ya ubani zukhra kadha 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 kadha, lakini mimi nakuja na faida chache chache, lakini faida hizi chache chache naelekeza kitu ambacho ukikitumia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atakusaidia insha Allah. Lakini faida hizi za ubani zukhra nilizozileta hapa, au wengine hupenda kuita ubani zuhura, ni faida nzuri sana kwenye kuzitumia. Ninachokuomba tu, jambo la kwanza, kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe. Jambo la pili, tambua ya kwamba hizi ubani zipo nyingi sana. Ubani zipo nyingi sana. Kuna ubani maka, ubani dhukhura, ubani mashtaka, ubani kandari, ubani sandarusi, ubani maombi, au jina lingine ubani mchafu, au jina lingine ubani dua, au jina lingine ubani shari. Lakini pia kuna ubani makal azlakh, kuna bajama ubani buma, kuna ubani aina nyingi nyingi sana. Kama ulikalilishwa kaambiwa ubani zipo 7 au 10, basi utakuwa umedanganywa. Lakini kumbuka ubani hizi zipo nyingi sana. Na ubani asili yake ni katika miti, magome ya miti au utovu wa mti, ndiyo tunapata huu ubani. Lakini ubani huu zukhra mara nyingi unapenda kununua ndio unaita asili hasa, unaonekana kiasilia, huwa katika hali ya utovu au utakuta katika hali ya magome magome ya miti, sawa? Lakini kuna ubani mingine inatokana na mizizi, inanukia kabisa harufu ya ubani. Kwa hiyo huu ubani zukhra una faida nyingi sana. Miongoni mwa faida ya kwanza ya huu ubani zukhra ni hii. Jambo la kwanza ni kuombe, kabla sijazungumza hii faida ya kwanza, kama wewe bado hujasubscribe, subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza pata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Faida ya kwanza ya huu ubani zukhra ni ubani ambao waganga wengi, matabibu wengi hupendelea sana kuutumia ubani zukhra katika hali ya kuitia mahudamu, sawa? Mahudamu au majini au mashetani hutumia sana kutumia huu ubani zukhra katika hali ya kuita yale majini kisha kuzungumza nayo, lakini isitoshe kisha kupanga nayo mikataba. Kwa hiyo ubani zukhra huwa wanaochukua, wanaochoma, mtu anapanda kichwani, kama mganga pembeni aliyopandisha, msaidizi wake pembeni, yule msaidizi anaongea na yule mganga wake ambaye kashapandisha, katika hali ambayo ya kuelekezana kile ambacho anachokihitaji baina ya wale wawili ambao wana mkataba wao maalum, sawa? Kwa hiyo hii faida ya kwanza, ubani zukhra hutumika sana katika hali ya kuitia majini. Faida ya pili ya huu ubani zukhra au matumizi ya ubani zukhra kwa mtu ambaye aliokimbiwa na mwenza wake, basi mara nyingi hutumia sana huu ubani zukhra kwa kuchanganya baadhi ya dawa, then baada ya hapo ndipo kuna kitu kinafanyika katika hali ambayo ya kumvuta yule ambaye alikuwa mbali kule. Wanafanyaje? Sio kazi yangu hii ya leo. Kazi yangu kuelekeza kama ubani huu pia unatumika kwa jambo hilo, lakini sio wenyewe. Huwa kuna vitu vinachanganywa na ubani zukhra, ndipo kinafanya cha kufanyika, yule mtu kwa alipo atavutika mwenye atarudi, sawa? Kazi ya tatu au faida ya tatu ya huu ubani zukhra huwa tunatumia sana katika kusafisha mishipa ya mwili. Kumbukeni hizi ubani huwa zinaliwa. Kama mlikuwa mlijui hilo, hizi ubani huwa zinaliwa. Kuna watu wanatafuna ubani kabisa, mtu anatafuna kabisa kijiji anakula ubani. Lakini kuna watu wengine ubani huu wanaochukua ubani, afu then huo ubani baada ya kuuchukua huwa unachemshwa anakunywa, sawa? Au anachanganya baadhi ya vitu vingine anatafuna anakunywa, ndio inafanyika hivyo. Kwa hiyo kwa kesi ya kusafisha mishipa ya mwili, huo ubani zukhra wanachukua wanachemsha na kuwa anakunywa. Ni dawa nzuri sana katika hali ya kusafisha ile mishipa ya mwili na kadhalika, sawa? Lakini in case ya pia haya mafuta ya huu ubani zukhra, unaweza kuchukua ubani zukhra ukachanganya mafuta ya nazi ukachemsha upate mafuta yake yaliyochanganyika, then mafuta yale chukua katika mtindo wa kupakaa. Utapokuwa unapakaa yana faida nyingi sana. Miongoni mwa faida unapotoka kujichua ni dawa ya misuli, dawa ya mishipa. Lakini faida zingine katika masuala ya biashara, kuna faida pia zinaingia katika mfumo wa haya mafuta ya ubani zukhra, sawa? Lakini kwa mtu ambaye hana hamu ya kula chakula, hali ana hamu ya kula, Tumia kuutafuna mara kwa mara huu ubani Zukhra, una faida kubwa sana katika hali ya kurudisha ile hamu ya kula. Hizi ni faida tumezielezea hapa tano takriban au sita za huu ubani Zukhra, zitumieni hizo, kuna faida nyingi sana. Ukiweka mbali faida za dua, wengine wanachukua ubani Zukhra husoma dua katika hali yoyote ile, anachukua ubani Zukhra kwenye harusi, ubani Zukhra anaingia kwenye misiba, ubani Zukhra anaingia kwenye dua yoyote, ubani Zukhra anaingia. Kumbuka dua unaweza kusoma bila kutumia ubani. Kwa hiyo wengine hutumia ubani Zukhra kama manukato tu, unaochukua unaochoma na nyumba yako, ile harufu yake nzuri huwa ni manukato. Au na kama unasoma dua, mtu unasoma dua kuna wengine anuka miguu, wengine wanadua miguu anuka midomo, wengine kadha kadha. Unapokuwa umechukua nini umeichoma, ile sehemu inakuwa na harufu nzuri, then baada ya hapo inasaidia. Wengine wamejesho makali sana, mtu akatoka kwenye kazi kaja kaona sema una shughuli, anakuja jasho lake hajari, kwa mwisho wa siku mtu inakuwa harufu inakuwa kali. Kwa hiyo hutumika katika hali ya kuleta manukato mazuri na kuondosha harufu iliyokuwa mbaya. Hii ni faida ya ubani Zukhra tumezielezea hapo. Kama kuna swali unaweza kauliza. Asante sana. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe hapa hapa Mangulingwa TV na Al Ustadh Yasin. Na isitoshe nikuombe nisaidie kushare. Asante.